Nashukuru mpaka sasa hivi Dodo inafanya vizuri na kwa muda mchache wamekuwa watu wamezoea kusikia, sijui nadhani watu wana exaggerate tu vitu. Watu wamezoea kusema kwamba Alikiba anakaa mwaka mzima atoe nyimbo. Kiukweli sio kweli. Ukiangalia history ya mziki wangu, ni tofauti sana. Kuna tofautiana labda miezi 8, labda ndo sana nimekaa 5 hivyo yani, lakini ule msemo wa watu kusema kwamba Alikiba anakaa mwaka mzima sasa hivi kutakuwa hamna. Nawahakikishia sasa hivi kutakuwa hamna, na hiyo inapelekea kutokuwa na hamu. I mean, kuwa na hamu sana ndo kunapelekea nyinyi mseme kwamba ni muda mrefu sijatoa nyimbo. Yeah, kwa hivyo nashukuru na appreciate kwa kuheshimu talent yangu na kupenda muziki wangu vile vile. That's all. Ila kitu kingine vile vile ningependa kusema, Dodo ni nyimbo imevunja record katika nyimbo zangu zote. Dodo ni nyimbo ambayo imevunja record kwa sababu kwa muda mchache imeweza kupiga 5.7 sasa hivi katika YouTube na vile vile imefika mbali. Japokuwa nyimbo ambayo naiheshimu sana Cinderella. Cinderella ni nyimbo ambayo iliniintroduce mimi katika game, lakini Dodo ni nyimbo ambayo imekuja ikavunja record. So niko hapa nataka niwape kila kitu. Nitakupeni story, nitakupeni skills zingine na vile vile pia nitawaimbia. Niko na kina Kenny Guitar. Kupenda ni vitendo, si maneno maneno, nakupa kitengo wa kufika malengo, yeah. Umeziba mapengo kwa upendo upendo, bora wanazengo tukao visendo vye maana we mrembo na kujuza mama, nashukuru umekuza jana chema pete na kutunza namba waja wote waburuza na umesha nizima, yeah. Oh, oh. Mama yo na umesha nizima, yeah. Mama yo. Oh, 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 yeah. Doze. Dodo ni nyimbo ambayo mafanikio yake nadhani mmeona imemstua kila mtu kiukweli, na kitu ambacho nataka niwasisitizie ni kwamba unaweza ukaendelea kuangalia, uka download, na sasa hivi utaipata vile vile katika Audiomack. Audiomack kuna muziki yangu yote ambayo nimesema niwaekee mafans wangu wote duniani waweze kuweza kupata muziki wote ambao umeumisi kutoka kwa Alikiba wa sasa hivi na wa kipindi kile cha nyuma. Kwa hivyo kaa ukijua kwamba Audiomack pia nipo, ukini search na unapata muziki uliokuwa quality. So nakushauri uwe na app ya Audiomack uweze kupata flavor kutoka kwa Alikiba. Yeah. Kama jani na udongo nje ya sayari ingekuita kimondo, oh, na majungu ya kibongo una usiyape time, usiyape time. Oh, maana we mrembo na kujuza mama, nashukuru umekuza jana Tena kutunza namba moja wote waburuza na umesha nizima ye. Mama yoyoyo, ah, mama yo, na umesha nizima ye. Mama yangu wewe, mama. Ningependa kusema nyimbo nyingine. Hii bwana ni ya Dimples, Dimples Pose Compose. Nyimbo inanivutia sana. Alafu hii nyimbo Tommy alitunga. Tommy aliweza kutunga hii nyimbo Cheche, kama sikosei. Sina sio hii. Okay, sawa. Nadhani hii nimekosea. Nadhani sio hii. Cheche ni nyimbo ambayo ilinivutia sana. Nyimbo ambayo ina utaalamu fulani. Naomi aliimba kwa ufundi kipindi kile kabla hajapata matatizo yake na nia ya koo, lakini still bado anaendelea kufanya kazi zake vizuri, ila wameimba kwa ufundi sana, so nashukuru katika hilo. So yeah, Tommy Flavour. Eti Tommy Flavour, Ommy Dimpoz. Unaona aibu. Kwa kila nikikutana na Ommy, nikimsikia nikitaka kumwimbia namwambiaga hivi, unaona aibu. Hapo kazidisha hapo. Yeah, hapo kazidisha. Kwa hivyo ni hiyo ni part ambayo napenda sana kwa Ommy Dimpoz, ni nyimbo ambayo amefanya na ni msanii ambaye namkubali. AY vile vile ni role model wangu, napenda sana kazi zake. Vile vile ningependa kuwachania leo ngoma ambayo AY ngoma ya AY ambayo si unajua hii si ngoma ambayo naikubali sana. Mi ngoma ambayo nilikuwa naikubali sana ni Raha tu. Lakini hii Machoni Kama Watu ni ikawa ni second, yani nyimbo ambayo naipenda ya hiyo ni second favorite, yani sijui nisemeje, ni nyimbo ya pili ambayo naipenda kutoka kwa AY, Machoni Kama Watu, kwa sababu alichokizungumza vile vile kipindi kile kina reflect katika maisha ya watu siku zote mpaka watu wanakufa, kwa sababu ni ukweli na huo ndo wana hip hop. Unaposikia commercial si maana ya hip hop unatakiwa uimbe kitu ambacho kina relate kabisa ukweli. Kwa hivyo hata mwimbaji anaweza akawa mwana hip hop. So, bali na naweza kuchana mpaka mwisho. Yaani mimi mtu mbaya, mimi mwana hip hop hiyo basi.
So yeah, ngoma nyingine ya msanii Abdu Kiba. Msanii Abdu Kiba na ngoma moja anifurahisha sana. Unajua Abdu Kiba amekuwa akiimba sana kama Ali Kiba kaka yake muda mrefu sana. Sio kwamba tunafanana kuimba, hapana. Anafanya mziki wa kuimba imba, lakini kipindi hichi ametwist mziki wake, umekuwa kwenye danceable fulani, amechange katika ile game ambayo alikuwa ameizoea, amekuja katika game ya kiinternational zaidi.